يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. يا من قد أسرف أوتى، ها قد أقبل شهر الله. أقبل واطلب فيه الرضا، أقبل واطلب فيه الرضا، واستلم الفيض الرحمن رمضان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Jana tulizungumzia dauri la familia na nyadhifa zake, na nikaeleza jamii yoyote yaendeshwa na taasisi tofauti. Miongoni mwa taasisi hizi zinazoendesha jamii ni familia, madrasa, skuli, msikiti kama kwetu kama Waislamu ama kama jamii ya Kikristo, zituo za dini, na mpaka kufika kwenye taasisi za kiserikali na za kisiasa. Na hizi taasisi zote, kila taasisi ina dauri lake katika jamii na nyadhifa zake tofauti na taasisi nyingine. Naam, huja katika baadhi ya wakati na baadhi ya mambo zikaingiliana na kushirikiana, lakini kwa jumla kila taasisi ina nyadhifa zake. Na ni muhimu sana wakati tunapotaka kuamsha jamii au kuleta mabadiliko katika jamii, tuwe tutaelewa kila tunachokitafuta mahala pake pa kurekebishwa ni wapi. Ndipo nikasema kwamba ni muhimu tuelewe nyadhifa za familia ni zipi. Kasema kimsingi ni mambo manne. Kimsingi aweza kuwa kuna na mengine, lakini haya ndio ya kimsingi. Kasema wadhifa wa kwanza ni wadhifa wa kibiology, kwa maana ya kuzaana. Wadhifa wa pili ni wadhifa wa kinafsi, ni mahala panataka kutengeneza ile sakina. Mwenyezi Mungu anena litaskunu ilaiha. Wadhifa wa tatu ni wadhifa wa kijamii, kwa maana taasisi ya familia ni taasisi inaowatayarisha wale wanaotoka pale kuwa ni adha, ni memba wamezokamilika, wanaoweza kuteza dauri kubwa katika jamii, kuwatayarisha kijamii, mila, dasturi, kila kile kinachohitajika katika jamii zao kuwafundisha.
Na wadhifa wa mwisho ambao sikupata kuusherehe kwa urefu, yana niliwaambia nitaumaliza leo niingie kwenye point nyingine, ni alwadhifa at-tarbawiya, ni wadhifa wa malezi. Wanena wanazuoni katika nyadhifa nne hizi za familia na nyinginezo, tukija kuzungumza masala ya tarbia ya malezi, wasema hiya ahamu wadhifa wa aqdasuha wa hiya rakiza wal asas. Kumetumika ibara tofauti tofauti. Wasema yale mengine yote ni muhimu, lakini wadhifa muhimu zaidi wa familia ni malezi. Wadhifa mtakatifu zaidi wa familia ni malezi. Msingi unaotakikana kuasis familia ni malezi. Ndio wakanena ni ahamu wadhifa, aqdasu wadhifa, na hadhihi alwadhifa ndio arrakiza. Arrakiza yani ndio msingi, ndio kiuno cha nyumba. Sasa suala la kwanza twafaa tujiulize ni nini kulea, ili tuondoshe baadhi ya fikra ambazo si sawa tunaoona sisi tukizifanya kwa vijana zetu huona tushalea. Ni nini maana ya tarbia? Neno tarbia katika lugha ya Kiarabu limetokamana na neno raba. Hata neno rabbu larudi kwenye tarbia katika maina ya Mungu. Unaponena alhamdulillahi rabbil, neno rabbi asili yake latoka kwenye tarbia. Watuambia wanazuoni, tarbia ni kukikuza kitu na kukisaidia na kukiandalia mazingira na nyasila kwa min ajili ya kukifikisha kwenye ukamilifu wake. Ndio neno tarbia. Mfano, kila kitu katika hii dunia Mwenyezi Mungu katika hikma yake ya kuumba amekiumba kiande zero kifike kwenye stage yake ya mwisho. Ile stage yake ya mwisho twaiita ni nini? Kamali. Na kila kitu kina kamali yake. Mfano, mmea utaanda na buru. Mfano, wataka kupanda mahindi, utaanda na nini? Na tembe ya mbegu ile ya buru. Utaitia, utaitengenezea mazingira ya kiardhi, utaitengenezea mazingira ya kuilinda na walulu wasiile, utaitilia mai na mbolea na kuitunda, na yani likikauka kulikata, na utakuwa kila saa na dakika waufuatilia nini tembe ile mpaka ifike kwenye kilele cha ukamilifu wake, pale utakapokwenda kukata zisuke zako. Ndio pale umalizapo ukata ule mti ukaufanya nini, ukautupa. Hapo wewe huwa umefanya kazi ya kulea. Sasa chochote unachokitaka kukiea, kitu cha kwanza ni lazima ukielewe ni kitu gani, pili uelewe ukamilifu wake ni upi. Buru mwisho wake ni kukupa nini? Zisuke. Muembe mwisho wake ni kukupa nini? Maembe. Wahakadha. Kwa hivyo kila kitu kina mahala pa mwisho kinapokufikisha pale tunapoita ukamilifu. Huyu mwanadamu ukamilifu wake tunaotaka kumfikisha ni wapi ambao tunataka kumlea? Kuna mjadala wa kupangwa tu wa mzazi na mwane. Mzazi amwambia kijana, soma baba, ufanye bidii, Fanya bidii katika kusoma. Kijana amuuliza baba, baada ya kufanya bidii nini matokeo? Amwambia utafaulu vizuri. Amuuliza baada ya kufaulu vizuri nini matokeo? Amwambia utapata cheti cha elimu cha juu. Amwambia baba, baada ya kupata cheti cha elimu cha juu ndio nini? Utafanya nini? Amwambia utafanya kazi. Ehe, nimefanya kazi nini? Utapata senti. Ehe, nimepata senti nini? Akaja naye mpaka akafika utakuwa waziri, utakuwa rais. Akaenda mpaka mwisho yule baba akamwambia utarelax. Akamwambia baba, mimi nimerelax tayari sasa hivi. Wewe ndio umeunitia taabuni. Mimi sitaki kwenda skuli mwenyewe, nitaka kurelax. Sio, umenielewa vizuri sana? Tumekwenda cycle ndefu, wataka kunipeka mbio, mwisho unaambia utafanya nini? Utatulia, utarelax. Mimi hivi unavyozungumza na mimi nimefanya nini? Nimerelax. Kwa nini ni spend time yangu yote hiyo na pesa zangu zote na zako na juhudi zote, mwisho mimi nitaka kufikia kurelax? Hata niande wewe wataka kunisumbua miaka 50, nitakuja kurelax nikiwa na miaka 70 tena, simandia marhamu mzee Kiru, mambo yatakuwa ni mshuko wa isha tena. Zote zimekuwa baadalisha, hakuna mitambo imezie, mato hayambati. Kurelax kwenye umri hono, mimi nitaona raha gani ya dunia? Kwa nini si relax sasa hivi nina miaka 20 na nikaona raha ya dunia? Hii ni kuonekana baba katika dialogue hii na kijana chake alishindwa kuufahamu ukamilifu unaotaka kufikiwa na ule binadamu baada ya kusoma. Na haya ndio matatizo makubwa yamezokuja kutupoteza sisi. Lengo. Baada ya uhuru, Kenya kupata uhuru, na mkoloni kabla ya uhuru, kulietwa elimu ya sekula huku kwetu. Si kwamba watu huku walikuwa hawasomi, walikuwa na madrasa zao na zuo zao wakisoma elimu kwa mitindo ya kidini, ukaitwa elimu ya sekula. Misimamo ikatoka kupingwa elimu ile wakati ule, ikapingwa ikapingwa, lakini mwisho ikawa na nguvu ikashinda, sababu kama anavyosema Ayatullah Sheikh Muhammad Mahdi Shamsuddin katika kitabu chake Secularism, kwa Kiarabu anakiita Al-Ilmania, alipokuwa akieleza misimamo ya wanazuoni katika kupambana na utamaduni wa kimagharibi, alitaja misimamo ya kupinga kila kitu cha magharibi ni haramu, akatumia neno ni simba asokuwa na manyara. Ni simba asokuwa na nini? Na manyara. Alishindwa baadaye. Sasa ninachotaka mimi kulitiwa propaganda huku kwetu, soma utapata kazi, kutaka kuwavuta watu katika nini? Katika maskuli. Na watu wakafahamishwa kwamba ukisoma madrasa hupati kazi, lakini ukisoma skuli utapata kazi. Na mwanadamu yuhibuna al-ajila, ukisoma madrasa utapata akhira, ukisoma skuli utapata duniani, yeo kwa kesho. Mambo ya kuchelewa chelewa mwanadamu hayawezi, ya yeo ya akhira. Sasa katika kitu kilichowapoteza watu ni hili neno soma utapata, sio lengo la kusoma. Hatusomi tupate kazi, elimu yoyote itakayokuwa. Twasoma kwa sababu mwanadamu hakamiliki ubinadamu wake mpaka awe na akili, na akili haikamiliki mpaka iwe na nini? Na elimu. Twasoma kwa ajili ya kukamilisha ubinadamu wetu. Masala nitafanya kazi sifanyi kazi yatakuwa matokeo. Kuna matokeo na malengo, sharti tutofautishe. Kuna matokeo na nini? Mfano, Umesafiri wewe hapa, umekwenda nchi nyingine Europe, lengo umekwenda kufanya kazi. Ulipofika kule katika kufanya kazi, umepambana na mwanamke, umependana naye, umefanya nini? Umemuoa. Kumuoa mwanamke yalikuwa ni matokeo ya safari yako, haikuwa ni lengo la safari yako. Lengo la safari yako ilikuwa kwenda kutafuta nini? Maisha. Sharti tutofautishe baina ahdaf zinaotufanya tufanye mambo na athar zinaokuwa ni matokeo ya yambo baada ya kulifanya. Sasa tukapotea hapo, tukasoma tukasoma tukasoma, kisha tukaja leo kumekuwa katika nchi watu wamemaliza form 4, wengine kabla ya hapo waliomaliza form 6. Leo watu wamemaliza ma colleges, universities, mamia bali maelfu wako mabarabarani hawana kazi. Sasa tuzifunge zituo za elimu zimefeli, ni kwa sababu ya kulea. Kwa hivyo kila kitu kulea, narudi kwenye mada yangu, maana ya kulea ni kumtengeneza mwanadamu ubinadamu wake. Niliwaambia darasa zilizopita, mwanadamu ni kiumbe huzaliwa hana ubinadamu kuliko wanyama wengine. Ni jukumu kuhakikisha wamemfuata ule kijana mpaka wamemfikisha kwenye kilele, aweza kuambiwa ni nani? Ni mwanadamu. Kwa hivyo si masala ya kumnunulia nguo zaidi, si masala kwamba wewe baba umeshapeka senti nyumbani za nini, za chakula, ushapeka nguo zake, akiwa hawezi upigiwa simu umemwekea bili hospitali, kwamba wewe ushamaliza kazi ya kuyea. Hayo ni majukumu ya kisharia umepoa, sio kuyea. Kulea ni kumfuata, wanasema ni kumlea akili yake, ruhu yake, nafsi yake, mwili wake. Kuna pande kadha wa kadha za malezi: at-tarbiya al-badaniya, at-tarbiya an-nafsiya, at-tarbiya ar-ruhiyya, at-tarbiya al-fikriya, at-tarbiya al-iqtisadiya, at-tarbiya al-qiyadiya, zote at-tarbiya siasia. Paka malezi ya kisiasa huanza kufundishwa kijana nyumbani. Na nikinena neno siasa, watu wengi hapa ukimbia akili zao kwenye kuvoti. Sikusudii kuvoti. Siasa, leadership. Ukizungumza siasa tunazungumza nini? Leadership. Nyumbani watoto huanza kulelewa wakaoneshwa kwamba katika haya maisha kuna nini? Kuna leadership. Na ndio maana arrijalu qawwamuna ala nisa. Ukaonesha example wewe kama baba, you are a leader, na ukazigawanya wizara ndani ya nyumba. Ukaketi, kuna wakati watoto wamekuwa, ukawagawanyia majukumu ya kiuchumi, ya kinidhamu pale nyumbani. Akawa kijana aanza kuona yeye yuko ndani ya taasisi ina head of nini, of state. Kuna state house ndani ya ile nyumba, ni rumu yako na mkeo ambao wao watakawaingie kwa idhini, sio waamke tu waingie. Maneno Qur'ani imetuambia maneno hayo. Zile zote waweza kuziona nzitu zidogo, wa practice protocol nini, nidhamu ni nini, mimi nina uwezo mpaka wapi, heshima yatakaiweje. Juzi nilikuwa Tanzania, kuna sharifu mmoja Saidi, mtu mzima katika wazee, alikuwa na harusi ya mwane, na ni katika watu ambao mara nyingi uhusiano wangu ni mkubwa na wao. Asili yao wao ni kutoka Bahrain na Bahrain, kwenda harusini. Wakati nikiingia nyumbani kwake, kila nikaenda nikiingia nyumbani kwake, kuna zitu huziona gharibu kwangu ilikuwa anavyowalelea watoto wake. Sasa ana na wajukuu, sijui ana na zitukutuku. Mwanzo Wakiamka asubuhi pale nyumbani, walazimisha kila mtoto ambusu mkubwa wake, mpaka imekuwa ni kanuni pale ndani ya nini, ndani ya nyumba. Si baba, ndugu humwanda na mkubwa wake, na mkubwa akamfanyia mkubwa wake, na hivyo mpaka ikasikilia kwa babu. Katika mambo ambayo nimeyaona na mingi katika hayo ambayo sina wakati wa kuyazungumza sasa hivi, vile alivyoweza kuweka zile nidhamu ndani ya ile nyumba, principle zako ni katika nini, kumeneji wakati wa kuwafundisha katika familia vijana. Leo sote si masala ya anenao kumlaumu mwingine, sote tuko sampuli hiyo. Free, hakuna time nyumbani, hakuna deadline. Vijana hutoka wakiingia, hurudi, yeo utarudi saa 4, kesho utarudi saa 5. Hakuna time wakati gani tawashwa TV, hakuna mpaka mwisho. Hakuna nidhamu kabisa katika familia zetu. Kisha sisi ati tunataka nidhamu katika jamii. Tutaipataje nidhamu hii katika jamii? Atakaje nidhamu kwa watu walioetwa hulipwa mshahara, hawana hamu na hii jamii, wawe waweke wao nidhamu? Ikiwa wewe ndani ya nyumba yako penye chako na wano na kila kitu hatujaweza kuweka nidhamu, utamtaka mtu hata ameetwa sijui kutoka wapi huko aye hapa tu ufanya kazi yake ngoja mshahara, awe ana hamu nno na nidhamu zetu? Leo unapotembea barabarani kwetu ukawaona vijana miaka 14, 13, 15 watukuzie masimbo na zisu na magengi usiku, yale yatakayelaumiwe nani? Serikali? Au tutangoja washikwe ndio tuwe wakali, tunene vijana wetu ushikwa ovyo na polisi? Na ukweli wa mambo, utovu wa nidhamu uko barabarani, wapija watu, wapokonya watu simu, wafanya mambo ya kihuni yako. Sababu zetu na serikali mbali. Wakati wa kupambana na serikali lazima tupambane, na wakati wa kukubali madonda tulionayo tuyaelekeze chanda. Iko problem kwa vijana na sute twayaona kwa mato yetu mawili, si masala ya kuambiwa. Sisi tuhuishi kwenye unumui, hutembea mabarabarani. Angalieni vijana, vijana wale hawana mababa, vijana wale hawana mamama, vijana wale hawana familia, vijana wale hawana wajomba, hakuna. Wamlaumu nani sasa? Serikali? Mtu ambaye ametoka Nairobi aye hapa akufundishie kijana chako, na wewe ndio umemzaa, na wewe ndio unaimlea, na wewe ndio utakwenda kujibu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko problem, na asili ya problemi hii iko kwenye malezi, iko kwenye kuwajibika kwa mababa ndani ya nyumba. Na zaidi mimi naelekeza zanda kwa mababa, kwa sababu vijana waliofika umri kama ule, dauri la mama la kutisha na kukontroli huwa limekuwa dhaifu. Lazima baba aingie atukue majukumu yake. Hakuna mui watutoka mikononi. Ni vijana watoto sana watembea uvile mabarabarani na zisu, ni watoto sana. Wengine watakikana waweko form 1, wengine ni form 2, na kuna kurecruit mpaka vijana wa age ya 7 na nini na 8. Sisi ile tukubwa, mtoto akishikwa, oh leo ni hasidi, oh leo ni pangia, au leo mwendeme mwanangu, kutoka siku hizo mwendeme mwanangu, mnena mtaani mpaka wamemsozesha. Puzi tumtupu. Usifanye mistake kisha ukaanza kuketi kurushia watu, oh ule hanipendi, oh ule ni hasidi yangu, oh ule ni yao. Hakuna hasidi yako, wewe ndio hasidi ya nafsi yako. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Kila mtu ajijua ukweli wa mambo ndani ya nafsi yake.
Zitu zataka mapambano ya kisawasawa kuzirekebisha, yataka familia ziwajibike kisawasawa, kila mtu atie khatamu. Leo utakuta baadhi ya watu ampenda punda wake na humwangalia zaidi kuliko mwane, mpaka atayua saa ngapi atakwenda kumpeka kizizini, saa ngapi atamfunga, saa ngapi atampa chakula. Ukimuona anavospendi wakati wake kumwangalia punda wake, robo ya wakati ule haspendi kumwangalia mwane. Hakuna mambo haya. Mtu aweza kuwa na chombo chake baharini, hukiangalia kushinda mwane. Akaamka saa 8 ya usiku ataka kwenda kukiangalia mai yamefuma ama hayakufuma, hugonga chombo na ngome ama hakigongi. Akawa deli, huinuka saa 8 za usiku kwenda kukitembelea chombo kile. Lakini mtu yoyote ana mwane ameingia nyumbani saa 5 usiku, saa 6 usiku, yeye habari hana, kutoka kwenda kumzengea mabarazani, kumuyua huyu uketi na nani, ufuatane na kina nani, hana time hiyo, kwamba mimi niko busy. Kisha tutataka mabadiliko, kisha tutaketi tuanze kutupiana bao la komwe, simwambia mwenye kunena, oh ni skuli, oh sijui ni maustadhi, oh ni gavana, oh ni seneta, oh ni mbunge, oh kila mmoja humtupia jukumu mwendani wake. Ulozambe wewe, it's not my responsibility, ni jukumu lako. Kullukum, angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam asema vipi? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Hakunena hakimu, hakunena raisi, hakunena gavana, hakunena seneta. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Tena tutakwenda kuulizwa siku ile tutakapokutoka kwenye hisabu. Mwenyezi Mungu akanena waqifuhum innahum mas'ulun. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema wala tusalunna yauma idhin anin naim. Moja katika naima aliyotupa Mwenyezi Mungu ni auladi, ni vijana. Tutakwenda kuulizwa, si mali peke yake, vijana pia ni neema. Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza vijana, neema aliyokupa Mwenyezi Mungu uliilinda vipi, uliwajibika vipi na uliwafanyaje? Sisi kuna mambo huyaangalia upande mmoja tu. Idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin, mwanadamu akifa akaunti yake hufungwa ya amali, hakuingii tena, isipokuwa tu zitu zitatu huendelea kuingia kwenye akaunti hata kama umeshakufa. Ya kwanza, illa min sadaqatin jaria, sio sadaka ya kuendelea, au ilmin yuntafau bihi, ama ukaata elimu. Vipi ukaata elimu? Ima ukasomesha watu ukawawata na wao huendelea kusomesha, ile ni elimu yako yaendelea. Au ukaandika zitabu zikawa zafanya nini, zaendelea kufaidisha watu, au kajenga zituo za elimu ambazo zaendelea kusomesha. Zote hizo ni ilmin yuntafau bihi. Mwisho ni nini? Au waladin salih, au kaata kijana mwema. Ule kijana ulofaitu kamuyea kisawasawa, kila akifanya wema na wewe una share kwenye akaunti yako yafanya nini? Yenda. Mistaki hapa na kinyume chake. Basi tusiangalie tu upande wa sambusa na mahamri, angalia na zikiwa hakuna ndaa yake huwa ile. Kinyume chake, kesho kijana yule amepotea, kesho kijana yule amekuwa mwizi, kesho na ikawa kuna taksiri katika malezi yako na wewe umechangia mambo yale, pia yaingia kwenye akaunti ya madhambi. Alifanyalo ovu, wewe una nini? Una share. Sineni ni kila muovu. Haimaanishi kijana ukifanya bidii ukimlea kisawa sawa hawezi kupotea. Kuna na taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Mlee, na utakuta riwaya za kwambia saa zote waombee wano, Mungu awaongoze awasilihishe.
Na ndio maneno tukiyasikia kwa wazazi, pamoja na bidii yako yote ya kuyea, kama Nabii Allah Nuhu alifanya bidii yote kuyea, na natija mwisho alikuja nani? Mwana alikuwa kafiri, lakini yeye halaumiwi, alifanya kazi yake. Lakini waombee Mungu. Sio sisi leo malezi ni hayo ya kubambanya, na kila ukikasirika humwapiza kuangamia. E mwana laana we, Mungu takuona. Zenyewe za kubambanya, zataka pondo ya kushikilizwa. Ehe, uzikati hapo na kamba na ukazitolea na nanga. Wewe umezipangia zende wapi? Dua ya mzazi jamanini, wazazi waliozaa, dua ya mzazi ni mzito sana jamanini. Waweza kuwa na hasira zako, kontroli ulimi wako, namna kijana atakapokukasirisha, usifike hadi ya kumwapiza kijana. Mbaya sana. Hataki kuudhi, hata kama amekwenda kufanya mambo makubwa, badala ya kumwapiza mnena, Mungu atakuongoza, Mungu akubadilishe, Mungu akuregeshe uwe kijana mwema. Lakini sisi mwanalana, Mungu takuona, sijui kadhaa. Haya ni hatari sana mambo kama haya. Malezi ndugu zangu, na ni mada ndefu hii ambayo ina pande nyingi, nimependa tu kuiashiria. Na Uislamu umempa mzazi jukumu kubwa katika masala kama haya. Na kama mwakumbuka, nilizungumza juzi masala ya mimba, kwamba mtoto hurithi mambo fulani katika matumbo ya mamake kupitia kanunu lwiratha, lakini wataalamu wanena nguvu ya malezi yashinda nguvu ya wiratha. Wataalamu wanena nguvu ya malezi yashinda nguvu ya wiratha, na maneno na ushahidi huko. Hadithi aliyopokewa Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam asema huenda ada ikashinda taba, rubama ghalabat al-adatu taba. Ada ni malezi, ada mambo ya kuzowezeshwa, tabu ni mambo ya maumbile. Huenda mambo ya ada ya kuzowezeshwa yakashinda mambo ya nini? Ya maumbile. Ndio ule mshairi wa Kiarabu alitunga shairi akanena iye, fa Musa rabbahu Jibrilu kana kafira wa Musa rabbahu Firaunu kana mu'mina. Wasema mtu aweza kuzaliwa katika familia ya kikafiri, jinsi zote amezirithi za nini? Za ukafiri, akapata na malezi. Malezi hushinda manini, yakambadilisha yakamfanya nini? Muislamu. Bali zaidi ya hapo, mtu aweza kuwa kanunu luiratha ya kikafiri, malezi ya kikafiri, lakini kuna cha tatu hushinda malezi, hushinda na wiratha. Nini? Maamuzi yako. Maamuzi yako kama mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe peke yake Mwenyezi Mungu amempa maamuzi ya kuweza kuamua na kwenda kinyume cha mkondo. Mkondo enda huku, wewe ukaenda huku. Ni mwanadamu peke yake aweza mambo. Na ndio huyu mshairi akanena, Nabii Allah Musa, tumeelezewa hapa yuzi katika darasa. Nabii Allah Musa ameewa na nani? Amekuwa nani? Mtumi wa Mwenyezi Mungu. Si mtu mwema, mtumi wa Mwenyezi Mungu. Tena katika ulul azmi. Musa Samiri ameewa na nani? Na Jibrili. Nasema Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili kwenda kumwea Musa Samiri. Musa Samiri ni ule walipotoka kwenye mai maguha yakauka, alitunda kigombe akafanya nini? Akawapa, akawaambia abuduni kigombe. Ndio huyo Musa Samiri. Kwa hiyo anena fa Musa rabbahu Jibrilu kana kafira wa Musa rabbahu Firaunu kana mu'mina. Angalia mambo ya Mungu. Malezi ni muhimu sana ndugu zangu.
Tatosheka hapa, nataka nende katika changamoto. Ndio pati yangu ya mwisho, nataka niingie leo niimalize na kesho, kwa sababu kesho tumaliza darasa letu. Changamoto zinaokabili familia. Kabla ya kuzieleza, nataka kuuliza maswali kama manne hivi, matano. Suala la kwanza nasema hivi: hal hunaka usra takhlu an tahaddiyat wa biduni mashakil? Kwanza, iko familia katika dunia hii ambayo watu wameoana, wamezaa, wameishi miaka 40, 50, hakukuwa na matatizo kabisa ndani? Iko familia hiyo? Hata ya mitume hakuna, hata ya mitume. Angalia, ukiona una matatizo fulani ndani ya familia yako, mara nyingine soma ziswa za mitume utapumbaa. Wewe waweza kuamini za kutoka mwane Nabii Allah Nuh ndani ya nyumba yake akawa ndio huongoza upinzani wake. Mtihani mkubwa unu mwano ulomzaa, na si ishu ya kupigania konsela kwamba kila mtu una khiari yake. Ni masala ya mbingu na baina aljannati wan-nar. Akatoka Mwenyezi Mungu hakutubakishia kila mifano ametuonesha. Haya, kuna zaidi ya mke. Mke Nabii Allah Nuh ndo katika waliokuwa wakimpinga wakubwa, mkewe. Mwangalie Nabii Allah Lut, mkewe ndani ya nyumba, mpaka Mwenyezi Mungu akateremsha aya, wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu au kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta, walikuwa chini ya waja wetu wawili wema. Mke wa mtumi. Ilipokuya wale malaika walipopita kwa Nabii Allah Ibrahimu akawauliza mwendapi, akasema twenda kukiangamiza kijiji cha kaumu Lut. Akamwambia na Lut mwenyewe akamwambia wale kuna nyumba tutaiokoa wale wema, illa mraatahu, isipokuwa mkewe hatoki, ataingia katika wenye kuangamizwa. Kanat min alghabirin, sio mtihani huo. Naziswa kadha wa kadha. Sara mkewe Nabii Allah Ibrahim ni mwanamke tasa, hazai. Nabii Allah Ibrahim mwenyewe ameshukuru ya Mungu, yeye amsisitiza Nabii Allah Ibrahim, mtukue basi huyu Hajara, pangine Mwenyezi Mungu ataturuzuku yeye. Fikra intoka kwa nani? Kwa Sara. Si fikra ya Nabii Allah Ibrahim ya kumtukua Hajara kama mke wa pili. Yeye mwenyewe ameitoa. Kumepatikana mimba, mezaliwa, alozaliwa ni mtumi, baba nani? Ni mtumi. Kimeumana, matatizo ndani ya nyumba, mpaka Mwenyezi Mungu amwambia mtoe Hajara na huyo kijana, nenda kamtupe kwenye maeneo ya wapi? Ya Maka. Kwa utaona ni mambo simple. Shekhe, sikuamua kwenda kuoa mimi bwana, uliniambia mwenyewe. Kazengee mke wa pili angalau tupate kijana, mimi sizai. Haya amekuwa umenirudishia mpira mimi. Wivu. Lakini hakuna familia katika hii dunia haina matatizo. Naam, zatofautiana katika mambo mawili. Hazitofautiani kwamba familia yako ina matatizo yangu haina, ama yangu ina matatizo yako hakuna tofauti hiyo. Zote zina matatizo. Tofauti ni ngapi? Ni mbili. Tofauti ya kwanza watuambia maulama ni hajmul mashakili wal tahaddiyat. Taban kiziwango, kuna familia zina matatizo makubwa ndani ya kutusa mipaka, na kuna familia zina matatizo haya Normal, wanaita common, sio ya kila mahali. Wivu nini, mara kijana ukusumbua, mara yao, mara ule mgonjwa, mara kutakana senti hakuna, mara kuna yao. Haya ni mambo ya kawaida katika dunia, ni common. Hiyo ni upande wa kwanza. Upande wa pili, yatafautiana katika approach ya kila familia katika kukabiliana na changamoto. Na hii ni maumbile ya watu. Kuna mtu, waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu atulinde na atuhifadhi katika Ramadhani hii, aweza kuwa una maradhi 10 na kila maradhi mamoya yakigawanyiwa watu 10 hawawezi kuyatukua. Kuna watu katika hii dunia, Shekhe, Mungu amewapa mitihani, na ukamuona ukapishana naye, ukamuona huzungumza na habari hana. Kuna na mwingine kasabibu chanda siku moja tu, amu nzima ikapata habari. Amefanya nini? Amesabibu chanda tu, apita hapo, ukimwambia salamu alaykum, chanda uniuma kweli. Sasa mwanzo nena wa alaykum salam wala. Yani kuna watu wakipata matatizo huyafanya ni kama karatasi za kampeni, huyatunda yale matatizo wakayabandika kwenye uso wao. Kuna mtu weweza kupishana naye ukamuona huteka hunini, kumbe kutoka asubuhi hayala na hayayua kamo yeye mpaka sasa magharibi, mpango wa kula uko wapi? Wako wapi? Na ukamuona na bashasha yake na alikwapo henda na kila yambo huko, na hana kabisa, si masala ya kuifanyisha. Na ukamuona mtu ampungukiwa na shilingi 20, amu nzima imepigwa kengele. Approach. Ndio nasema watu watoao zaka na nini, mara nyingi wale wastahikio kihakika huwa hawajulikani moja moja, wale ambao kwamba wana haja na hawaneni, na hata ukampigia kengele yeo ndo upige laini mahala fulani, hai la yasaluna nnasa. Mwenyezi Mungu amewasifu hawa ndio watu muhimu sana jamii ya Kiislamu iwayue, iwasaidie, ni muhimu sana. Wengi waina hiyo hawana, waombao mtiani, sio wanaostahiki kusaidiwa. Kuna watu za kukuta mtu na mke na vijana 5 6, akitanganywa kwa siku ametanganya shilingi 100, na henda mbio kutoka asubuhi mpaka huko pwani, huanga tagunia na nini, pengine ameitanganya shilingi 100, hayui anunue bofulo, hayui anunue maziwa ipikwe chai, hayui kuna kijana mtoto maziwa aikewe yeye, hayui kununuliwe mafuta itiwe kandili, hakujulikani. Na huwezi kumuona kabisa akikunyoshea mkono, hata kunena kwa mafumbo anene yao mahali kwamba mimi hali yangu ni kadhaa, maneno. Na hawa ndio watu Qur'ani imewasifu na imewaambia Waislamu hawa ni jukumu lenu, muwafuate, muwayue ni kina nani. Na ni rahisi kuwayua ukiwataka, bora uwatake. Sasa yako matatizo, kila familia iko na matatizo, lakini yaweza kutofautiana, haya makubwa zaidi yale matoto, na yaweza kutofautiana. Hawa ni wepesi kupiga nduru, hawa wengine wewe waweza kuona watu nyumba kinyaa ndani msikitango, na mwanamume hungia kila na wakatoka na wakafuatana na wakazungumza, na pengine wana miezi 3 4 hawayalala kitanda kimoja. Sasa kukuta mume na mke wanazita vijana walowazaa pale nyumbani hawanot kuna nini pale nyumbani. Na wengine sasa nyumba mtaa wa saba husikiwa yowe la kwamba tu pengine chakula hakikuviva uzuri, wala si big issue hivyo yani. Chakula tu kilinuka moshi ukatakasiana, mtaa mzima ukapata habari kwamba fulani huteta na mumewe, fulani huteta na mwane.
Hii ni nini? Wewe ukafikiri ile yenye mayowe ndio yenye matatizo na ile yenye kinya haina matatizo. La, utaambiwa yale yaliyoko kule kwenye kinya yakagawanyiwa famili 10 hawawezi kuyangata. Ndio na Fatima alayha salam alipoimba mashairi yake baada ya kufa babake akanena, subbata alayya masaibun law annaha subbata ala alayami sirna layaliya, nimemiminiwa masaibu, masaibu niloyabeba kwenye kifua changu, lau yatagawanyiwa hizi siku zitabadilika ziwe usiku kwa kiza. Subbata alayya masaibun law annaha subbata ala alayami sirna layalia, zingebadilika kwa ule huzuni nilonayo, mtana ungebadilika ukawagiza pamoja na kuweko jua. Ni moyo gani uliobeba masaibu haya? Ni moyo gani mfano wa Nana Zainab? Mtu amemuona, amewaona nduze kadhaa hutindwa mbee yake, zijana za nduze, watu 70 na kitu au 80 na kitu wametindwa mbele yake. Mwanamke kwenye majangwa, hana wa kumkimbilia, hana wa kumtegemea. Kisha awaone watu wake wale wale, miili imewekwa kando, zitwa zimetiwa kwenye mafumo, yeye uweshewe utiziwe minyororo, amepekwa kwa maguu kutoka Iraqi mpaka Syria. Si masala ya matondoni yo. Iraki kutoka Karbala mpaka Dimashq kwa maguu na cheni mikononi, na zitwa aziona masaa 24 ziko yula nini, akiona kitwa cha nduye. Akasimama katika uwanda wa Karbala, maiti zimenyoka, ainua mikono amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, Mola hiki kichache tumezokupa, tukuomba ukitakabalie. Kaifa kana qalbu Zainab? Sasa kufikiria moyo wa Zainab ulikuwa hali gani? Na matatizo yote yalikuwa, mayatima wamwendeme nyuma, mababa wazao wamekufa, kila matatizo ya mwenye familia amemwatia yeye. Wewe yua mtu akifa, baba akifa kwenye nyumba, ni matatizo mangapi yameatwa pale ndani ya nyumba? Yeye ameatiwa familia za watu 70, wote wake zao, vijana zao, wote ametupiwa yeye, ndiyo masuli wa kufuata, na hakutingishika. Na subhanallah, alikuwa akisimama na kujibizana na maneno akinena, simwandia ule utanena utafikiri lisanu aliyin udkhila fi famiha, utafikiri ulimi wa Imam Ali ulikuwa umetiwa katika mdomo wake anavyozungumza. Kuna watu wana matatizo hawezi kuwajua. Suala lingine msimame nalo, nitalijibu kesho. Ikiwa tumekubaliana familia zote, sio familia, maisha yote, Mwenyezi Mungu amenena hii ni dunia nzima ameiumba, lengo lake ni maudhiko. Ikiwa huwezi maudhiko, gura. Sio mtuambia khalaqal mauta wal hayata, lengo nini? Liyabluwakum, awape nyinyi maondo, makero na dhiki. Lengo kuumbwa ngupo dhiki na mitihani. Sasa ikiwa huyawezi, kama kuna mpango wa kuomba visa ya ulimwengu mwingine usokuwa wa Mwenyezi Mungu ugure, tabidi ugure. Kia iwezekani utavumilia, ndugu zangu, ndivyo yalivyo. Na mapambano ni kawaida ya nini? Ya maisha. Sasa ikiwa familia zina matatizo, mtu aweza kunena basi ndani kuoa. Tupo vizuri sana. Sisi tuendao kutengeneza familia, ustadhi wewe utueleza umuhimu wa familia, ni chombo cha kutuletea nini? Maendeleo na marekebisho. Kumbe ni chombo cha nini? Cha matatizo. Je, kuwepo matatizo ndani ya familia yaikosesha familia umuhimu wake na nafasi yake? Suala la pili hilo. Suala la tatu, sababu ya kimsingi ya matatizo kwenye familia ni zipi? Ni mambo gani husababisha yakazalisha haya matatizo? Suala la nne, suluhisho ni nini? Suluhisho ni nini wakati yakitokea haya matatizo? Haya yote nitayajibu insha Allahu taala, Mungu akitupa uhai na uzima kesho Na kesho ndo itakuwa hatima ya darsa yetu, sababu sisi tarehe 28 huwa twamaliza darasa, twafunga. Tarehe 29 hupenda kuwawata watu huru na mbio za kuandalia mambo ya mwezi na Idi na nini. Kwa hivyo kesho tutafunga darasa, na kawaida kesho kabla ya kufunga darasa huwa tuna khitma. Dakika 10 za mwisho huwa tuna khitma, husoma khitma tukawapekea wote wanaotuhusu kama hadia ya mwezi wa Ramadhani, tangu wale walioasisi mambo haya, sisi tulioshiriki, wazazi wetu, ndugu zetu, mababu zetu, wote waliotangulia na Waislamu wote waliotangulia katika Darul Akhira, tutawafanyia khitma, tuwatilie nia, tuwatunukie, na tutakuwa tumehatimisha darasa letu. Kitu cha pili, kesho ni Juma, na ni juma la mwisho, na juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani huwa ulimwengu mzima lazingatiwa, wenyewe uliita ni Yaumul Qudsil Alalami. Kesho ni siku ya kukumbukwa Falastini. Kesho ni siku ya kukumbukwa Masjidul Aqsa, kwamba bado iko kwenye mikono ya nani? Ya Mayahudi, na ni jukumu la kila Muislamu. Kwa hivyo insha Allahu Taala, khutba ya juma ya kesho rasmi tutakuwa ni maudhui ya kuhusu Qudsi Day, Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.